Wito huu umetolewa na mkuu wa wilaya Wete Dr. Hamad Omar Bakar alipokuwa akizungumza na wajasiriamali, vijana na wananchi mbalimbali katika hafla ya uhamasishaji wa utalii kwa wote iliyoandaliwa na Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale huko katika eneo la kihistoria cha Katumbe, mkoa wa Kaskazini Pemba. Amesema utalii umekuwa na fursa nyingi ambazo zikitumika vizuri zinaweza kuwasaidia kujipatia kipato binafsi. Hivyo ni lazima vijana na wajasiriamali kuweza kuchangamkia fursa hizo pamoja na kuwataka kuyahifadhi na kuyalinda maeneo ya kihistoria kwa lengo la kuimarisha utalii.
Kwa maana kwamba ile dhamira ya serikali iliyokusudiwa ya kufikia kile kiwango cha utalii wenye maslahi na umma, wenye tija kwa taifa letu uweze kufikiwa. Tuendelee tu kuyatunza makumbusho yetu, mazingira yetu na vivutio vyetu vya kiutalii ili viendelee kuwa kudumu na viweze kutupatia tija katika mustakabali wa maendeleo ya taifa letu na wananchi kwa jumla.
Akizungumza katika hafla hii, afisa mdhamini Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale Zuhura Mgeni Othman amesema wizara itaendelea kushirikiana na vijana, wajasiriamali pamoja na wananchi mbalimbali katika kuimarisha kuitangaza vivutio vya utalii vilivyopo kisiwani Pemba.
Maana hiyo sote tuwe mstari wa mbele katika kuhakikisha tunavitangaza vivutio vyetu vya utalii, tunahamasisha utalii wetu, tunaimarisha maeneo yetu ya kihistoria na kila mmoja kuwa mlinzi katika maeneo haya.
Wakizungumza na ZBC, baadhi ya vijana na wajasiriamali wamesema ni jambo la kipekee linalofanywa na Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale katika kuhamasisha kutumia fursa zinazopatikana ndani ya sekta hiyo.